Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi tena tumepata siku ya leo kuendelea na mtiririko kwa habari ya Yesu au Kristo kabla na baada ya Agano Jipya. Na kipengele kilichopita tulitazama kwamba maandalizi ya ujio wa Yesu Kristo na huduma yake, lakini kabla ya hapo tulitazama Kristo alikuwepo milele iliyopita, lakini kabla ya hapo tuliangalia kwamba Kristo katika Agano la Kale. Na leo tutakwenda kuangalia kutabiriwa kwa Yesu Kristo Agano la Kale, kwamba Yesu Kristo ametabiriwa na manabii wengi mbalimbali wa Agano la Kale miaka mingi sana iliyopita kabla ya kuzaliwa kwake katika mwili. Kwa walikuwa wanatoa unabii kwa habari ya maeneo makuu manne. Tutakwenda kuyatazama siku ya leo. Eneo la kwanza, kuna nabii ambazo zimetoka kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Eneo la pili, kuna nabii zimetoka kwa habari ya huduma ya Yesu. Na eneo la tatu, kuna nabii zimetoka kwa habari ya kifo na kufufuka kwa Yesu. Na eneo la nne, kuna nabii zimetoka kwa habari ya kazi au nafasi ya Kristo katika kanisa. Kwa tuangalie maeneo hayo manne na nabii mbalimbali ambazo zilitolewa miaka mingi kuanzia huko nyuma tangu Agano la Kale na manabii mbalimbali kwamba atakuja Yesu Kristo, atazaliwa wapi, ataishije, atakuwaje na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianzia kipengele cha kwanza, nabii zinazohusu kuzaliwa kwa Yesu. Kwa tutasoma andiko la unabii na tutasoma andiko la jinsi gani na ambavyo huo unabii ulitimia katika kitabu cha Agano Jipya. Kwa tutaangalia kitabu cha Agano la Kale kinachotoa unabii na tutaangalia kitabu cha Agano Jipya pale ambapo unabii unatimia. Kwa katika kipengele cha kuzaliwa kwa Yesu tutaangalia jambo la kwanza, mataifa yatabiriwa kupitia uzao wa Ibrahimu. Mataifa yanatabiriwa kupitia uzao wa Ibrahimu. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tusome utimilifu wake au utimiaji wake. Matendo sura ya 3, tunaona kitu hapo. Matendo sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 25 na 26. Mstari wa 25 na 26, Biblia inasema hivi: ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza, ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Kwa hiyo kupitia Kristo Yesu watu wanabarikiwa, ambaye Kristo Yesu wa uzao huo wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unabii tunaona umetimia kupitia Kristo Yesu, ambaye katika yeye ndio tunazipata hizo baraka za Ibrahimu. Jambo lingine, uzao wa Daudi utakuwa na ufalme wa milele. Unabii kwa habari ya uzao wa Daudi utakuwa na ufalme wa milele. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12 na 13, Biblia inasema hivi: nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako, atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 1 mstari wa 1. Mathayo sura ya 1 mstari wa 1. Mathayo sura ya 1 mstari wa 1, Biblia inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Kwa tunaona hapa kupitia Kristo, ufalme wa Kristo hautakuwa na mwisho, utatawala milele, ni ufalme wa milele. Na Kristo ametoka kwa Daudi, Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Kwa hiyo Daudi pale anaambiwa kwamba ufalme wake kuna mtu atawekwa, atainuka, atainuliwa katika ufalme wake, na enzi yake itatawala milele, enzi yake itadumu milele. Kristo tunakuja kumuona hapa kwamba anadumu milele, mfalme wa wafalme ambaye ni mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, unabii mwingine ni kwa habari ya bikira atazaa mwana naye ataitwa Imanueli. Bikira atazaa mwana naye ataitwa Imanueli. Tusome katika Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Ukitafuta kujua kwa habari ya nabii Isaya ameishi miaka ipi kabla ya Yesu, utapata kujua ameishi miaka ya kuanzia kati ya nabii hizi kutoka ni kati ya miaka 740 mpaka 701 kabla ya Yesu. Miaka 740 mpaka 701 kabla ya Yesu. Kwa hiyo nabii hizi zikatoka kipindi hiko miaka 700 kabla ya Kristo. Nabii za Isaya zinatoka. Kwa sura ya 7 mstari wa 14 Biblia inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Inatimia katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 23, lakini pia unaweza kusoma kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Kwa mstari wa 23 Biblia inasema hivi: tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Unabii umetoka kitabu cha Isaya, umetimia katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine unazungumza kwa habari ya Kristo atazaliwa Bethlehemu, kwamba Kristo atazaliwa Bethlehemu. Unabii unatoka hapo kwamba Kristo atazaliwa Bethlehemu kwenye kitabu cha Mika sura ya 5 na mstari wa 2. Biblia inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa kuna unabii unatoka kutoka kwa nabii mtumishi wa Mungu Mika. Ukitafuta kujua inakadiriwa kuanzia miaka ya 750 mpaka 686 hapo kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Miaka 700 mpaka 600 unabii huu unatoka kwamba katika Bethlehem ya Uyahudi atazaliwa mtoto. Tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inasema hivi: akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Hizo ni baadhi ya nabii zinazozungumzia kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa tutazame kipengele cha pili, nabii zinazozungumza kwa habari ya huduma ya Kristo. Nabii zinazozungumza kwa habari ya huduma ya Kristo. Kipengele cha kwanza ni unabii ambao unasema huduma ya Kristo itaharibu kazi ya shetani. Huduma ya Kristo itaharibu kazi ya shetani. Tunafahamu hili andiko lipo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15. Biblia inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo nabii wa kwanza kabisa ni Mungu mwenyewe ambaye alitoa huu nabii kwamba Kristo ataponda kichwa cha Ibilisi na Ibilisi atamponda kisigino. Na hii imetimia kwenye kitabu, tukisoma waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kamponda Ibilisi kichwa, amezivunja kazi za Ibilisi. Imetimia kwa kuja kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unabii wa pili kwa habari ya huduma ya Kristo unasema kwamba maisha yasiyo na dhambi na huduma isiyo na dosari, kwamba Kristo atakuwa na maisha yasiyo na dhambi pamoja na huduma isiyo na dosari. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12, Kutoka 12 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Ukisoma utimilifu wake au jinsi inavyotimia huo unabii katika kitabu cha Waebrania, Ebrania sura ya 9 na mstari wa 14, Ebrania sura ya 9 na mstari wa 14, Biblia inasema hivi: basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, atawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya Yesu isiyo na mawaa na huduma yake isiyo na dosari. Unabii wa tatu kwa habari ya huduma ya Yesu unasema kwamba Masihi atakuwa jiwe linalowasababisha watu kujikwaa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali jiwe la kujikwaza na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba za Israeli zote mbili, na mtego na tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema hivi: basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale kuanzia juu, kuanzia mstari wa 6 au kuanzia mstari wa 5, anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa mmeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Kwamba kila amwaminie Kristo. Basi heshima hii ni kwenu ninyi. Kwa anazungumzia kwa habari ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii mwingine kwa habari ya huduma ya Yesu unasema huduma ya Kristo itaanzia Galilaya. Huduma ya Kristo itaanzia Galilaya. Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi za Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari kuanzia 12. Mathayo sura ya 4, Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa 12 hata wa 17, Biblia inasema hivi: basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ukisoma hapa juu utakutana na kwamba habari Yesu amefunga siku 40, anakutana na majaribu ya shetani anayashinda. Baada ya hapo ndio inaingia kipengele cha andiko hili kwamba Yesu anaenda maeneo ya Galilaya, kando ya Galilaya huko kwenye mji wa Zabuloni, na anaanza huduma yake kuhubiri Injili. Kwa hiyo kabla ya Yesu kuanza kufanya huduma akafunga na kuomba, na baada ya hapo akaanza huduma yake Galilaya. Kwa hiyo huduma yake kwanza Galilaya ulitabiriwa kwenye kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine unasema kwamba Yesu atawavuta watu wa mataifa waje kwake. Yesu atawavuta watu wa mataifa waje kwake. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu. Yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzikia patakuwa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 12, Yohana sura ya 12 na mstari wa 18 na kuendelea. 12 Yohana mstari wa 18 mpaka wa 21, Biblia inasema hivi: na kwa sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki, kwa kuwa wamesikia ya kwamba ameifanya ishara hiyo. Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote, tazameni ulimwengu umekwenda nyuma yake. Palikuwa na Wayahudi kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Mstari wa 21, basi hao walimwendea Filipo mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona kwamba hapa Yesu anawavuta watu wengi kutoka maeneo mbalimbali, kutoka mbali wanakuja kwake wamjie. Kwa unabii ulinenwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 10, na imetimia huku kwamba watu sasa wanakuja kwa Yesu mpaka hawa Mafarisayo wanalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine unasema kwamba Yesu atakuwa na huduma ya miujiza, kwamba Yesu atakuwa na huduma ya miujiza. Isaya sura ya 35 na mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema hivi: ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Mathayo 11 mstari wa 2. Mathayo 11 mstari wa 2 mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Mstari wa 6, naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine unasema kwamba Masihi atatanguliwa na mtu mbele yake. Masihi atatanguliwa na mtu mbele yake. Isaya 40 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema hivi: sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya kwanza 23. Unabii unatimia kwenye kitabu, tunaweza tukaona kwenye kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza mstari wa 23, Biblia inasema hivi: akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo yanatimia hapa. Unabii mwingine unasema kwamba atakuwa mkombozi muungwana, Masihi au Kristo atakuwa mkombozi muungwana. Isaya 42 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli. Hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Kwamba atakuwa mkombozi muungwana wa mataifa. Mathayo sura ya 12 mstari wa 15 mpaka wa 21. Mathayo 12 mstari wa 15 mpaka wa 21, Biblia inasema hivi: naye Yesu hali akiyafahamu hayo, akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote. Akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. 21. Na jina lake mataifa watalitumainia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii mwingine unasema Yesu atadharauliwa na kukataliwa. Yesu atadharauliwa na kukataliwa. Isaya 53 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Tukisoma kitabu cha Luka, unabii huo tukiutazama kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 28 na 29. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akadharauliwa na akakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unabii huu ulitabiriwa tangu nabii Isaya. Unabii mwingine unasema kwamba Yesu atawaweka mateka huru. Yesu atawaweka mateka huru. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Unabii unatimia kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 21. Biblia inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Sema kuwaacha huru waliosetwa. Mstari huo wa 18, 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii mwingine kwa habari ya huduma ya Yesu unasema kwamba Masihi atakuwa na kiti cha enzi ambacho ni cha milele. Tuangalie katika kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 7 mstari wa 13 na 14. Ukitafuta kufahamu kipindi hiki cha Danieli, inakadiriwa ni miaka ya 500 kabla ya Yesu, miaka ya 500 hapo kabla ya Yesu. Nabii hizi na Danieli kipindi hicho ndicho kilichomhusu katika wafalme mbalimbali ambao walitokea. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 13 na 14. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Kwa hiyo Masihi atakuwa na kiti cha enzi ambacho ni cha milele. Tukiona hapa kwenye kitabu cha Luka, tukitazama kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 31 mpaka 33, Biblia inasema hivi: Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Masihi atakuwa na kiti cha enzi ambacho ni cha milele na ufalme wake wala hautakuwa na mwisho. Unabii mwingine unasema Yerusalemu itafurahia Masihi ajapo kwake juu ya mwanapunda. Yerusalemu itafurahia Masihi ajapo kwake juu ya mwanapunda. Tuangalie Zekaria sura ya 9. Ukitafuta kujua Zekaria inasemekana alikuwepo au nabii hizi zimekuwepo, maanake tukizungumzia nabii hizi zimekuwepo kipindi fulani, maanake aliyetoa unabii ndio alikuwepo kipindi hicho. Maanake Zekaria mwenyewe alikuwepo kipindi cha miaka ya 500 na kidogo hapo kabla ya Yesu, miaka 500 na kidogo iliyopita kabla ya Yesu. Zekaria 9 mstari wa 9, Biblia inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Yerusalemu itafurahia Masihi ajapo kwake juu ya mwanapunda. Hii inatimia tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 21, Mathayo 21 mstari wa 8 mpaka wa 10. Nadhani tusome kuanzia mstari wa 6. Anasema, wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine unasema kwamba atasalitiwa kwa vipande 30 vya fedha. Atasalitiwa kwa vipande 30 vya fedha. Kitabu cha Zekaria sura ya 11 mstari wa 12 hata wa 13. Zekaria 11 mstari wa 12 hata wa 13. Biblia inasema hivi: Nikawaambia, mkiona vema nipeni ujira wangu, kama sivyo msinipe. Basi wakanipimia vipande 30 vya fedha kuwa ndiyo ujira wangu. Kisha Bwana akaniambia, mtupie mfinyanzi kima kizuri hicho nilichotiwa kima na watu hao. Basi nikavitwaa vile vipande 30 vya fedha, nikamtupia huyo mfinyanzi ndani ya nyumba ya Bwana. Tukisoma kwenye Mathayo sura ya 27, Mathayo sura ya 27 mstari wa 6 hata wa 10, Biblia inasema hivi: wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku la sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo. Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, wakavitwaa vipande 30 vya fedha, kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima. Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine ambao tutaangalia wa mwisho leo kwa habari ya nabii zinazozungumzia kwa habari ya huduma ya Yesu unasema kwamba mtangulizi wa Kristo atakuja katika roho ya Elia. Mtangulizi wa Kristo atakuja katika roho ya Elia. Tukisoma Malaki, kitabu cha Malaki sura ya 4 na mstari wa 5 hata wa 6, na ukitafuta kujua utaona kwamba Malaki amekuwepo kwenye miaka ya 450 na kitu hapo mpaka 430 na kabla ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni miaka mingi kabla ya Yesu kuzaliwa katika mwili. Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, angalieni nitawapelekea Elia nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 10 na kuendelea, Biblia inasema hivi: Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Elia atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo Elia atakayekuja ndiyo Yohana aliyetabiriwa kwenye kitabu cha Malaki na imezungumzwa kwenye kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kipengele cha pili kwa habari ya unabii wa Kristo, kipengele kinachozungumzia unabii juu ya huduma ya Kristo, juu ya huduma ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.